Roho Mtakatifu akiwa ndani yake akinena pamoja naye. Naomba Yesu katawale juu yake. Naomba Baba katawale juu yetu, kaweke utulivu mpaka kwa watoto. Mungu tukakusikilize sasa mzuri ukisema na maisha yetu. Asante Baba kwa yote nacho mikononi mwako na mtumwa wako mikononi mwako, katika jina la Yesu wote tuseme amen.
Tujifunze, ukiokoka tembea na Mungu, shetani yuko nyuma yako. Ndio somo letu la leo. Ukiokoka tembea na Mungu, shetani yuko nyuma yako, anakufuatilia kabisa. Mungu ametenda muujiza mkubwa kukuokoa wewe. Yaani hakuna muujiza wowote mkubwa. Kuna watu wanapenda kuona kiwete anatembea, kiziwi anasikia. Yaani hivyo vitu ni vidogo sana kwa Mungu. Lakini kumwokoa mtu ni kazi kubwa, maana ameshikiliwa na shetani, anatumikishwa. Kama ni pombe unywe sana, shetani ana wasimamizi wanaosimamia. Kama ni malaya, uwe malaya sana, shetani anafanya hivyo. Kwa hiyo shetani yuko kazini masaa yote, hataki, ana wasimamizi. Wewe huwezi ukawaona, lakini wako wasimamizi wanakusimamia ili ufanye mabaya. Ukitaka kuyaacha wala huwezi ukayaacha. Umesikia na asubuhi hapa mtu mmoja akauliza, kwa nini huyu Samsoni alikuwa mnazi mpaka akatenda dhambi? Ni haya haya majibu haya yote haya tunayojifunza. Ukilegea, hata uwe askofu uwe nani, unatenda dhambi, maana shetani yuko nyuma anakufuatilia, wala hajali una nguvu za aina gani, hajali. Yeye alimfuata Yesu, shetani alimfuata Yesu na anajua ni moto, lakini alimfuata tu, akapandishwa kwenye mlima, sema unisujudie, unaona mali hii yote nitakupa. Yesu akasema imeandikwa. Kwa neno la Mungu tunashinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye anafuatilia, hataki kuona mtu anaenda mbinguni, na tuna vita kubwa. Wengine wanaweza kufuatiliwa na wazazi wako, mzazi akasema sitaki uokoke. Wengine wanaweza kufuatiliwa na mume wako, mume wako hataki uokoke, au mke wako, au watoto wako, au watu wa kanisani wanakufuatilia. Wewe umetoka hapa, umesema utakuwa hapa, hapana, hama. Yaani kwa sababu shetani yuko kazini, na tunajifunza kutokana na wenzetu. Biblia inasema katika kitabu kile cha Kutoka, maana Mungu aliona watu wanalia, watu wana huzuni, wanatumikishwa, akasema hapana, ninaenda na mtuma Musa ili akawatoe Misri. Katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 7 mpaka wa 10, neno la Mungu linasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao. Naona wasimamizi walikuwa wanawasimamia. Akitaka kuacha pombe, huwezi kuacha pombe. Akitaka kuacha umalaya, huwezi kuacha umalaya. Wasimamizi wao walikuwa pamoja nao. Maana nayajua maumivu yao, nami Nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali. Mungu akachungulia akawaona watu. Achana na wale sasa, sisi sasa hivi Mungu anatuangalia, watu wanateseka, watu hawalali. Kwa hiyo Mungu yuko kwa ajili yetu, kwa ajili ya kutuokoa. Labda ni wewe ukatae. Wokovu ni gharama, ni gharama kubwa. Kwa hiyo Mungu akamtuma Musa, lakini Biblia inasema shetani aliwafuatilia waliokolewa. Sitaki kusoma yote hayo. Waliokolewa wana wa Israeli wakaanza safari ya kwenda mbinguni. Wakati wanatembea wanaenda huku wamefurahi, wameachishwa utumishi mbovu, mambo yalikuwa yanaharibika, wameachishwa, wanaenda sasa kule Mungu aliposema. Tayari shetani akaanza kuwafuata. Kama sisi hivyo hivyo tuko hapa tunafuatiliwa sana. Ukijilegeza unaacha wokovu, lakini wokovu ni mzuri, kama hakuna kitu kizuri kama kuokoka, maana unakuwa mikononi mwa Mungu, unakuwa salama. Hebu tusome katika kitabu cha Kutoka 14 mstari ule wa tuke hapo, tuone jinsi shetani anavyofuatilia watu na mpaka leo anafanya hivyo. 14 Kutoka 5:7. Mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitumike tena? Sikia shetani anavyojiuliza, yaani ukishatoka anasema nimemwachaje huyu muongo huyu, sasa anaenda kusema kweli. Maana anataka ukae na uongo, na hakuna kitu kibaya kama uongo. Tumesikia hata asubuhi na tulijifunza ulimi ni ugonjwa, ulimi ni ugonjwa uko ndani, unatakiwa upone, yaani unasambaratisha hata kabisa. Uongo ni mbaya sana, akikuletea mtu mambo ya uongo, muone anakurudisha nyuma huyu. Kwa hiyo wale watu wakaanza kuhamaki, wakasema tumewaachaje hawa watu wameokoka? Naona wasitutumikie tena. Akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye. Tena akatoa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Misri na maakida juu ya magari hayo yote yawafate hawa watu wanaosema wameacha dunia, wameokoka. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kutembea na Mungu. Ukiokoka tembea na Mungu, usisikilize maneno ya watu. Mimi ningekuwa nimeshaacha zamani, yaani mpaka ndugu zangu, mpaka mama aliyenizaa anasema wewe unaacha dini yetu. Kaka zangu wakanipa miezi, siku, miezi, yaani wanataka wanirudishe tu nyuma, lakini nilikuwa nimefundishwa, nilikuwa ni mtu wa ibada, maana neno la Mungu likiingia ndani huwezi ukarudi nyuma. Utakuwa unampenda Mungu, utakuwa unamsikiliza Mungu, na ulinzi wa Mungu unaanza kuwa pamoja na wewe. Watu wanaorudi nyuma wanamwacha Mungu, wanamkimbilia tena shetani, mambo yao yanaharibika. Kwa hiyo hawa watu wakawafuatilia ili wawarudishe, na sisi ni hivyo hivyo tunafuatiliwa. Yaani niwapongeze nyinyi sasa hivi mmeokoka, lakini ujue unafuatiliwa. Unaweza ukafuatiliwa na mke wako ambaye hajaokoka. Unaweza ukafuatiliwa na mume wako ambaye hajaokoka, haelewi mambo ya Mungu, haelewi. Unaye lakini haelewani na mambo ya Mungu. Kwa hiyo kazi yake ni kunyonya, ni kukurudisha nyuma. Ni lazima utambue wokovu ni wa mtu binafsi, na Mungu Huyu nimeshamkataa. Kwa hiyo Mungu, nenda kwenye nyumba ya Yese, ya mzee Yese hapo kuna vijana, ukamwekee mafuta mtu mmoja tu, nimemchagua kwenye nyumba ile. Kwa hiyo mzee Samueli akaenda. Alipofika kwa mzee Yese wakasalimiana, akasema watoto wako wako wapi? Wako humu ndani. Sema wapitishe hapa, Mungu amenituma, ana kazi na mtu mmoja. Unajua kuokoka sio lele mama, ni uchaguzi wa Mungu. Kama wewe umeamua kuokoka, Mungu amekuchagua kutoka katikati ya jamaa zako. Ni lazima ujue hivyo. Kwa hiyo wakaanza kupita mmoja mmoja. Biblia inasema wamepanda. Unajua watu wa zamani ni warefu hivi. Kwa hiyo Samueli kila akimuona huyu anasema yamkini ni huyu. Mungu anamwambia pale pale, hapana, mwambie apite, huyo sijamchagua. Wakapita, wakapita, wakapita wote mpaka wakaisha kutoka ndani. Lakini alikuwepo mtu mmoja mdogo, Daudi anachunga huko. Sasa mzee Samueli akamwambia mzee Yese, wameisha watoto. Akasema humu ndani wameisha. Kapo katoto kengine kaka kanachunga kondoo. Akasema mleteni na huyo nimuone. Kalipokuja ka Daudi, Roho wa Mungu akamwambia ni huyo huyo nimemchagua kutoka kwenye nyumba hii. Kwa hiyo tunachaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Umechaguliwa. Naomba usimame imara, tembea na Mungu. Na kutembea na Mungu ni neno la Mungu. Ni kutembea na Mungu, ni kwenda ibadani kumsikiliza, tujazwe vitu vya Mungu. Yaani Mungu anawekeza ndani, yeye mwenyewe anakaa ndani. Kwa hiyo nani anakuchezea wewe? Kwa hiyo huyu Daudi alipofika akamiminiwa mafuta. Kalipomaliza kumiminiwa kakakimbia kwenda kwa kuchunga, akakujua. Au wengine na wao wanaona ni jambo la kawaida. Jambo la kawaida, wamemiminiwa mafuta ni jambo la kawaida. Hawajui huyo ndiye atakuja kuwa mfalme. Hata wewe hujui mambo atakayokupa Mungu, hujui. Yaani tuko tunamwabudu Mungu, lakini nataka neno la Mungu likikaa, utaanza kumtazamia Mungu. Utaanza kuona Mungu atakayokutendea, na yeye atakujulisha. Maana utaanza kuishi kwa imani, na imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo utaanza kumtazamia Mungu, utaanza kusema pamoja na shida nilionayo Mungu atanitoa kwenye maskini huu, pamoja na shida nilionayo Mungu ataniweka juu. Maana mambo yetu yako mbele, sio sasa hivi. Sasa hivi achana. Yaani ni hivi, hata sasa sisi hatujabarikiwa kama Mungu anavyotaka tubarikiwe. Maana tunaenda, tunasonga na tunaendelea kumtumikia Mungu, ingawaje shetani anakataa kabisa, na anaweza akamtumia mwanamke akagoma, akaweza akamtumia mwanaume akagoma juu ya utumishi, anakuchelewesha. Funguka, tuna Mungu aliye hai, anayekupenda, anayekutarajia, anayekuwekea mambo mazuri huko mbele. Funguka kabisa. Yaani wewe mwache mume wako ni kama nani? Nabali. Na nani mke wake? Abigaili. Walikuwa watu wawili tofauti kabisa. Tofauti. Abigaili alikuwa anampenda Mungu, lakini Nabali kiburi tu. Sema siwezi kutoa mimi, nimpelekee Daudi ni nani chakula cha watoto wangu. Jeuri. Lakini Abigaili alipoenda kuambiwa kwamba baba amekataa, sisi tumetunzwa, yaani mpaka sasa hivi tunamwona Mungu, tunaenda kazini, tunarudi tukiwa wazima. Yaani Mungu ana kazi kubwa. Nimeenda Bugando pale, mama ameshuhudia hapa, tumepata mjukuu. Yaani unakuta watu wanalala wao watatu watatu, watu ni wagonjwa, watu wanalalamika. Mwingine kafika pale anamwambia mtu mmoja dirishani, anasema kuanzia asubuhi jina sijaitwa. Ni saa 2 hiyo, nimempeleka binti yangu saa 2. Anasema nisaidie mama, niko hapa kuanzia asubuhi sijaitwa hata jina. Anasema hivi nikusaidie nini? Kwanza mimi naondoka. Akaachwa hivyo.
Tunanyonyoa manyoya. Tumekutana na Daudi, wametutunza, hatukuzulika baba. Kwa hiyo Daudi akasema hivi, tukifika huku tumpeleke hata mkate, lakini baba amekataa, amesema Daudi ni nani? Sisi tumwambia ametutunza, hatukupata dhara lolote. Ili jamani, linakataa tu lenyewe, ni fashisti. Alafu hilo ndio unakuwa nalo hilo, jinyofoe, uwe na Mungu wewe. Mbinguni hakuna kuoa na kuolewa, ni hapa duniani. Mbinguni tunaenda. Usiende ibadani, utaenda Ijumaa. Mwingine anasema lakini sisi watu wa ibada tupo kila wakati. Nataka kukwambia hivi, ukitaka kushinda tembea na Mungu kabisa. Hebu tuende kuangalia sasa, tunataka tumuone adui huyu ambaye ni Shetani katika kitabu cha Yohana sura ya 10 ambaye tunashindana naye kabisa. Huko nimetoka kwa wana wa Israeli. Hebu twende katika Yohana 10 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hivi, mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Basi hapo tu hiyo. Tunaangalia kazi za shetani ziko kubwa tatu. Yeye ni mwizi. Naona sifa ya kwanza, kazi yake ya kwanza ni mwizi. Alafu yeye anachinja, yaani anaua shetani bila hata kusikitika. Ya tatu, yeye anaharibu. Some neno la Mungu linasema hivi, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, sikia sauti sasa ya shetani, ati naona anavyoanza, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Mwanamke sasa anasema kweli aliyoambiwa na Mungu. Msikie nyoka huyu shetani ambaye tunapambana naye. Nyoka akamwambia mwanamke, sio kwa nini shetani anapitia sana kwa wanawake. Akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Yaani hakika anaapa shetani na yeye, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, huyo mwanamke sasa, wala Adamu hayupo, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala. Kwanza yeye akala, baadaye akampa na mumewe, naye akala. Niachie hapo. Akala, amesababishwa na mwanamke. Yaani lazima tuwe macho. Wengine wanasababishwa na wanaume, lakini wengi wanasababishwa na wanawake. Wanatoa information ya uongo. Mwanamume yuko kazini, wewe unakuja umeletewa na manyangaleka Haiwezekani, mkutwe hivyo hivyo. Ninaomba tujue tunafuatwa, ninaomba tushinde. Sasa huyu anayeiba huyu, yeye kazi yake kubwa ni kuiba na kuchinja. Sitaki kusema kwenye kuchinja, anakuharibia, alafu anakuja kuharibu. Yaani kila kitu unachofanya anaharibu. Huyo ndio shetani tunakaa, unakaa naye, unatembea naye huyo, kwenye kukuharibia mipango yako. Unataka kununua kiwanja anaharibu, unataka kuzaa anaharibu, unataka kufanya chochote anaharibu. Kazi yake ni uharibifu, kazi yake ni kuharibu. Ninaomba tumkatae huyu, hafai. Tutembee na Mungu aliye hai. Huyo ndiye atakayetusaidia, huyo ndiye anajua maisha yetu, huyo ndiye anajua hata nywele zangu idadi yake, huyo ndiye namshika huyo. Tutembee na Mungu aliye hai, kila kitu kinawezekana. Yaani yote unayoyataka wewe, yote yatakuja, yote kama utatembea na Mungu. Kwa hiyo shetani kazi yake ni kuharibu. Yesu si yupo, utahubiriwa mpaka lini? Maana aliamua mpaka atoe na mtoto wake ili apate chuma ulete. Ni shida. Sisi hatutoi hata watoto, tupo tu tunamwita yeye Yawe. Mwambie Baba, shuka Yawe, uniangalie. Mungu anashuka, anachotaka tutembee naye, anachotaka neno lake liwe ndani yetu. Neno la Mungu likiwa ndani yetu, alafu lenyewe litakuokoa. Likikuokoa linakuponya na magonjwa, linaondoa na laana na mikosi mbalimbali. Ni neno la Mungu bure. Ndio maana nasema njooni mnywe, njooni wenye kiu, njooni wote. Ni neno linatuita. Tukifika kwake tunaponywa magonjwa, tukifika kwake tunatibiwa, tukifika kwake laana zote zinaondoka, laana za ukoo, laana za ukoo zinatufuatilia. Watu wengi wana laana za ukoo, hizo zinaisha ukija kwa Yesu. Yaani Mungu anazikata, anasema kuanzia hapa mwisho. Kama mnakufa ovyo ovyo, nakuta baba alikufa kwenye ulevi, mjomba akafa kwenye ulevi, mwingine anasema baba aliachika au mama aliachika, mdogo wangu ameachika, nani ameachika. Yaani tunafuatilia, inafuatilia ndio maana hushutuki wewe uje kwa Bwana. Kamwona mtu mmoja tunaabudu naye, watu watano wote wako kanisani, wadada hawaolewi. Mchungaji akawaita akawaambia, unajua ni laana ya kwenu. Sasa anzeni kuvunja, anzeni. Unajua kukubali neno la Mungu ni kazi, ni laana. Unamkuta mama hana mume, na ni shangazi aliachika, wengine wanaolewa, ukakuta nyumba hiyo wanaolewa wanaachika, wanaolewa wanaachika, hakuna hata kwenye mji mmoja. Ujue huyo ni shetani. Mwingine hakuna kuzaa, huyo ni shetani. Yaani lazima tukifika kwa